E bwana, kuna ishu kubwa ambayo hii bwana inazidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu superstar kutokea hapa 255 bwana, ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz ameweza kurudi on peak kwenye kutrendi sana hapa 255. Tumeona watu wengi wakizidi kumwongelea kutokana na hichi ambacho anahusishwa nacho kutokana na moja kati ya superstar mkubwa sana duniani ambaye huyu bwana amekuwa ni legend mkubwa sana kwenye engo ya music, haswa mziki wa rap, na amekuwa akiuendeleza kwa ukubwa zaidi, ambaye anaitwa P Diddy, jina lake la superstar hilo, lakini kwa jina jingine bwana anaitwa Sean Combs, ambaye huyu bwana amekuwa ni moja kati ya superstar mkubwa sana mwenye mafanikio na utajiri wake ukifikia dola za Kimarekani bilioni 1, kitu ambacho of course kimekuwa kikiendelea kumfanya awe katika ile top list ya masuperstar wakubwa sana wa muziki wenye utajiri mkubwa, akianza Jay-Z mwenye utajiri wa bilioni 2.5 USD za Kimarekani, lakini anakuja Sean Combs mwenye utajiri wa bilioni 1, anakuja Rihanna bilioni 1, anakuja Selena Gomez sasa hivi huyu ndo kijana kabisa mwenye umri mdogo akiwa na bilioni 1. So hiyo bwana inazidi kuongezea kumpa pressure zaidi P Diddy kuendelea kuwa ni moja kati ya mtu ambaye ni mkubwa sana, lakini kuna skendo kubwa ambazo zimeweza kumpata hivi karibuni za kuweza kuonekana kwamba ni mtu ambaye anajihusisha na biashara ambazo ni za human traffic, au nikizungumzia biashara za usafirishaji wa binadamu haswa wanawake, na kuweza kuwahusisha kwenye masuala ya kingono, lakini pia kuweza kuwaforce kwenye masuala ya ngono, lakini pia amekuwa akionekana kwenye baadhi ya video akiwa anashusha kipigo kikali kwa moja kati ya mpenzi wake. So huo ni unyanyasaji pia ambao unaonekana kwa namna moja ama nyingine. So skendo kama hizi bwana zimeweza kuonekana sasa hivi zimeweza kuchafuka kweli kweli baada ya kuweza kukamatwa na baada ya moja kati ya mjengo wake huko Miami kuweza kuvamiwa na FBI baada ya kuweza kufanya research kutaka kukagua na kuweza kujiridhisha kwamba huenda watapata ushahidi wote kumhusu P Diddy kuhusiana na haya mashtaka ambayo anamkuta. Wakaweza kukuta vilainishi ambavyo hivi vinasapoti masuala yake ya kingono na kuweza kuonekana pia yuko na kampuni yake ambayo imekuwa ikijishughulisha na masuala ya ngono, lakini alikuwa na kampuni pia ambayo inaitwa Revolt ambayo hii aliweza kuuza share pia, ambayo hii ndio ilikuwa ni mwamvuli wa kuweza kuziba hii kampuni ya masuala ya ngono. So hizi ni skendo ambazo zimeweza ku rise up sana, lakini watu wamekuja ku trace back kipindi cha nyuma kidogo baada ya Diamond Platnumz kuweza kuonekana aliweza kuonekana akiweza kufanya interview moja hapa Tanzania akidai kwamba ameweza kufika nyumbani kwa Diddy, na alipofika nyumbani kwa Diddy bwana, kuna vitu vingi sana ambavyo waliweza kuvifanya pale ambavyo of course viliweza kuonekana kwamba havistahili pia kuweza kuoneshwa katika mitandao ya kijamii na vitu kama hizo. So kauli kama hizo of course watu wengi wameweza ku rise up doubt sana na kuanza kumunderrate sana Diamond Platnumz kumhusisha na hivi vitu ambavyo Diddy amekuwa akihusishwa navyo kwa hivi sasa. So watu wengi bwana wameweza kuona kama vile kuna michezo ambayo ilikuwa inaendelea na vitu kama hivyo. So hii bwana imeweza kuonekana kwamba dhahiri shahiri kiukweli inamkata sana Diamond Platnumz kwa sababu kumbuka Diddy ni superstar mkubwa sana na yeye pia Diamond Platnumz ana dream kubwa sana kuendelea kuwa na ukaribu na masuperstar wakubwa, kwa sababu kuwa na masuperstar wakubwa zaidi duniani anazidi kuongeza namba za watu, lakini pia profile yake pia inazidi kukaa vizuri na vitu kama hivyo. Ndio maana tumeona kazi yake aliyotoka kuifanya na Jason Derulo imemuongezea namba kubwa sana ya muziki wake kuendelea kufanya vizuri na vitu kama hizo. So kwa kipindi kile ambacho aliweza kufika nyumbani kwa Diddy baada ya kuja kuhojiwa huku na vitu kama hivyo, ni kitu ambacho kiliweza kuongeza thamani yake kuweza kuona kama vile yes, na mimi ni mmoja kati ya watu ambao ni wakubwa zaidi, nafanikiwa kuweza kukutana na watu ambao ni wazito zaidi duniani kama wakina Jay-Z ambao ni legend, wakina P Diddy, lakini pia ambao of course ni watu wakubwa sana kwenye tasnia ya music. So kwa hichi ambacho kimekuja ku rise up, madudu ambayo amekuwa akiyafanya P Diddy yameanza kumwathiri pia na Diamond Platnumz kutokana na yale ambayo aliweza kuyazungumza kwenye ile interview. So kitu ambacho kimekuja ku happen zaidi ni kuhusiana na mpenzi wake ambaye si mwingine bali ni Zuchu, ambaye of course bwana ameonekana kama vile hili swala limeweza kumkata sana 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 kiasi kwamba hajaweza kupendezwa nalo na kuweza kujikuta bwana amekuwa akilifeel bad kweli kweli. That's why ameweza kufunguka mambo mazito sana kupitia mtandao wake wa Snapchat na kuweza kujikuta bwana anashindwa kuweza kujizuia, na hichi alichoweza kukizungumza ndicho ambacho kimeweza kuzua gumzo na kuwa tafrani kweli kweli kwa idadi kubwa watu, kwa sababu wengi wanazidi kuona kama vile Kuna hii scenario hii imeweza kumhurt kweli kweli Zuchu ambaye ni mpenzi wake. Vipi kwa Diamond Platnumz na vitu kama hizo? So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So vitu kama hivi bwana vimezidi kushika hatamu kuweza kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii kwa muda huu, kwa sababu pindi ambapo Diddy anazidi kuongelewa ndivyo ambapo hata Diamond Platnumz anazidi kupata headline zaidi kutokana na hii issue ambayo inazidi kuendelea kwa Diddy kuweza kuhusishwa na masuala ya kumiliki kampuni za kingono, kuweza kusupport masuala ya kingono, kwamba kuna wakati alikuwa anachukua mpenzi wake, anakuwa anachukua na washikaji wengine ambao anakuwa anafanya naye ngono pale, lakini yeye anakuwa pembeni, anakuwa anajichua na vitu kama hivyo. So kwa hizi scenario kama hizi bwana zimeweza kuonekana kama vile Diamond Platnumz naye ameweza kuhusishwa kutokana na ile kwenda nyumbani kwa Diddy, lakini hii sio kesi kubwa sana kwa sababu kwenda kwa siku kwa takriban kama sio siku ni takriban kama masaa machache hivi kwa P Diddy, sio kwamba aliweza kufanikiwa kufanya vitu kama hivyo au kuvigundua vitu kama hivyo, sababu hivi ni vitu ambavyo vinakuwa ni secret sana, lakini hajaweza kufanikiwa kuweza kufika kwenye baadhi ya party ambazo Diddy amekuwa akizifanya. Labda angekuwa amefika kwenye hizo party tungeweza kuziongelea kwa ukubwa zaidi, kwa sababu kwenye hizo party ndo kumekuwa kukionekana kunafanyika baadhi ya hivyo vitu, kwa sababu alishawahi miaka 2014 kwamba kwenye baadhi ya party zake amekuwa akifunga milango watu wasione baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea mule ndani, lakini pia kuweza kuchukua baadhi ya simu na vitu kama hivyo. So hiyo inamaanisha kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea ambavyo si vizuri katika swala la kimaadili. So Zuchu hajaweza kupendezwa na haya mambo watu ambayo wamekuwa wakizungumza wakimwandalate mpenzi wake ambaye ni Diamond Platnumz. That's why ameweza kuprovoke kidogo kuweza kujaribu kuwaweka wazi kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo kuwa karibu na mtu sio kwamba tayari umeshakuwa umejiintouch zaidi na vitu vyake ambavyo anakuwa anavifanya na vitu kama hizo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.